Na mtani kando, mtazamaji, ni Zilizala Viwanjani. Karibu uwe pamoja kwa muda wa saa zima. Ni maswala ya siasa na pia uongozi wa michezo. Na kuhusiana ama tunapozungumza kuhusiana na michezo leo, tunaangazia mchezo ambao haujapigiwa upato ama haujatiliwa maanani sana nchini Kenya. Ni mchezo wa table tennis ama tenisi ya mezani kwa lugha ya Kiswahili, na kama unavyoona kwenye runinga yako ni magwiji ama washindi, pengine wana umri mdogo lakini wana uweledi, hasa ikizingatiwa mambo ya mchezo huu wa tenisi ya mezani. Naye bwana Dennis na pia bwana Chris ambao wanacheza mchezo huu na ni mabingwa katika mashindano ya shule anuai, mashindano ambayo yaliandaliwa mwezi uliopita katika shule zote nchini Kenya, waliweza kunyakua ubingwa wa mchezo huu. Ndio mchezo ambao tunauangazia leo katika mchezo ama katika kipindi cha Zilizala Viwanjani. Karibu ungana nasi hadi tamati mtazamaji. Kwanza kabisa bwana Dennis, kiasi tu, ni mchezo ambao pengine ulianza kucheza lini ama ulikuwa na hamu lini ya kucheza mchezo kama huu?
Mchezo nilianza kucheza siku ya kwanza wa high school, shule ya upili, katika shule ya upili ya Kanunga High School. Hapo ndo nilianza kuchezea.
Naam.
Ndio.
Na kufikia sasa unaona umeendelea vipi na mchezo huu?
Tumeendelea sana, tunajifunza, tunaendelea pia kucheza kuwa mabingwa.
Naam.
Hapa Kenya bado hatujaenda vile, lakini tunataka kuwa mabingwa.
Naam. Kenya na pia barani Afrika na pia ulimwengu mzima. Chris, unajiona ukiwa wapi katika mchezo wa table tennis? Pengine ni talanta ambayo uko nayo na wazazi nyumbani wanajua kuwa ni mchezo ambao bila shaka ukiukuza basi huenda ukakufikisha mbali.
Kwanza kabisa ni mchezo mzuri kwa sababu wakati uko free unakuja tu kucheza.
Naam.
So kulingana venye Kenya iko saizi, tumeanza kucheza professional table tennis.
Naam.
So kaa kuna ligi ya Kenya which tuna participate in other teams.
Naam.
So tunasema Kenya katika Afrika inainuka katika huu mchezo.
Naam.
Unazidi kutambulika, si kama hapo mbeleni.
Naam. Ni vijana ambao wanajifunza mchezo huu tangu wakiwa wadogo, na kuzungumzia kuhusiana na mtu ambaye amejifunza kutoka akiwa utotoni mwake. Na video ambayo imechezwa sio, ni video ambayo inaonyesha vituko ambao wachezaji saa nyingine wakipewa uhuru hufanya uwanjani. Na pia hebu niwajumuishe wachezaji wa tenisi ya mezani ambao wako hapa. Ile video ya Mia Long tutaicheza baadaye baadaye tukiwa tunaendelea kutamatisha kipindi cha Zilizala Viwanjani leo, lakini kuweza kumjumuisha Carol ambaye ni bingwa, naweza sema ni bingwa pia, ambaye ni mchezaji wa mchezo huu kutoka taasisi ya mawasiliano nchini Kenya, anasoma na pia ni mchezaji mahiri ambao huenda anasema miaka ijayo atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataipeperusha bendera ya Kenya barani Afrika na pia ulimwengu mzima kwa ujumla. Tumemwona Segun pengine wa Nigeria, pengine ni wachezaji ambao unawaangalia jinsi wanavyocheza na vimbwanga wanavyofanya uwanjani. Ni mchezaji ambaye amekupa ile hamasisho la kucheza mchezo huu, ama hamasisho litoka wapi kuhusiana na mchezo huu?
Ile support yenye si upata inakumotivate unacheza. Then ukiona kina Malong wenye wanacheza pia unapata hiyo motivation, unataka kufika place wako na pia maybe wapite. Yeah.
Ni mchezo ambao ulianza lini kucheza?
Nilianza kucheza nikiwa high school. Lakini ilikuwa tu for fun, but since a year ago nimeanza kutrain for yani professionally. Yeah.
Mmekuwa mabingwa, umechukua taji la vyuo anuai, pengine ilikuwaje mashindano, ilikuwaje? Kulikuwa na upinzani mkali ama hakuwa na upinzani ndio maana mkafika mpaka finali na kunyakua wewe na mwenzako Mariam? Mariam, ilikuwaje mashindano?
Mashindano, they were hard, but we managed tukachukua.
Yeah.
Yeah. But ilikuwa stiff, the competition was stiff.
Mlikuwa mnacheza nyote wawili kwa pamoja, maana kuna mchezo pia wa wawili wawili.
Kila mtu alikuwa anacheza kivyake, kila mtu alikuwa anacheza kando kando, but tulikuwa kama team.
Na umekuwaje tangu mshinde ile fainali hivi sasa? Je, mmeenda mkakaa chini mkasema acha tunalenga juu zaidi, pengine mashindano ya kitaifa ya Kenya na pia bara Afrika, ama mmeketi tu mkaona tushashinda ya shule hivi sasa tumeshafika?
Na lazima tulenge juu zaidi, lazima tufike hapo huko kucheza kimataifa, lazima tufike mbali.
Naam.
Tunaazimia kufika mbali kabisa, si hapa tu. So tukimaliza games tulienda tukakaa, tukarudi training, juu tunaangalia mbele, si hizi games za hapa zenye tulishinda. Okay, tulishinda ilikuwa stiff, lakini tunataka more competition, tunataka kujiinvolve na games mingi, tunataka pia kukua part of Kenya team siku moja.
Naam. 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 Naam.
So lazima tu train hard, lazima.
Naam, ni Carol ambaye ni mchezaji ama pia ni bingwa wa mashindano ya shule ama vyuo vikuu shule vyuo anuai hapa nchini Kenya. Na pia Bwana Dennis, pengine kuhusiana, nimezungumza na msimamizi wenu Bwana Wycliffe Buhere aliponiambia kwa mmeshinda, nikasema lazima niwalete kwenye Zilizala Viwanjani kuhusiana na mchezo jinsi unavyoendelea. Pengine usimamizi wa shule umewasaidia mkafika hapo mlipofika, manake wengine wanasema nina ari ya kufika mahali, lakini pengine pale mahali nilipo mazingira si mazuri, shule pengine wasimamizi hawaniruhusu kufanya mazoezi inavyohitajika, ama pengine usaidizi umekufanya ukafika hapo ulipofika?
Shule imetusaidia kwa sababu wametusaidia na meza, sponsorship hadi tukafika hiyo. Tukacheza mzuri, hakuna shida na shule.
Hakuna shida. Najua umetaja meza ukagusia meza yetu, japo ni ndogo, tumejaribu tu tukawatafutia hii meza, manake najua meza za table tennis huwa ni kubwa. Vipimo unasema pengine vipimo huwa vinahitajika vipi Chris? Vipimo vya meza ya table tennis haswa?
At least 70 centimeters high.
Ukubwa wake, urefu.
Yeah.
Naam.
70. Na ikiwa 70 the length inakuwa, I can't remember well, but
Lakini bila shaka lazima iwe na upana.
lazima iwe na upana.
Si kama hii yetu ambayo tunatumia pengine kulia vibanzi juu.
Lakini wanasema any table can be a table tennis table.
Naam.
So any table can be a table tennis table regardless tutafuata sheria za kucheza.
Naam.
So net ikiwa 15 centimeters high, you can play from any table, utrainie hapa, but performance ukienda kuchezea kwa meza ile nzuri ndio itakuwa chini, but unaweza chezea anywhere.
Naam. Umegusia sheria, jambo la sheria pengine tutalizungumzia baadaye, lakini kuhusiana na umesema jambo zuri sana kuhusiana na mahali popote unaweza chezea.
Ndio.
Maanake nakumbuka pia wachezaji wa kandanda wameanza kuchezea tufe ama ile mipira ya makaratasi. Pengine kuna kijana nyumbani anatazama Zilizala hivi sasa na anataka kujiunga na mchezo huu, lakini meza atatoa wapi? Hivyo vifaa ambavyo unaweza tumia ama mipira anaweza tumia pengine matunda, kuna yale matunda pia anaweza tumia kuchezea, ama anaweza tumia vitu gani ili aanze kujifunza mchezo kama huu?
Okay. Kwanza kabisa nikisema kama mimi nikianza kucheza nilikuwa nacheza kwa ukuta. So hauna meza, unaweza cheza unagongesha mpira kwa ukuta na utapata kuanza kujua the right strokes zenye unafaa kufanya ukienda kwa meza. The other thing, meza unaweza tengeneza meza yoyote.
Naam.
Unaweza, as long as mpira uta bounce, unaweza tumia cardboard nini weka, measurements don't matter.
Naam.
So ukijua kufanya kucheza cheza hiyo kidogo kwa nyumba, ndio sasa utatafuta mahali unaweza advance kidogo, na ukienda ku advance at least utakuwa unajua vitu zaidi kuliko mwenye anaanza direct hapo.
Naam. Na mwelekezo wangu Zevia kuhusiana na Mia Long ambaye bila shaka wachezaji walio hapa japo wana umri mdogo ni kielelezo kikubwa sana kwao. Sijui kama umepata video ya Mia Long, tuangalie safari yake na baadhi ama miongoni ya vimbwanga ambao ameweza kuvifanya akiwa uwanjani. Mwangalia japo macho pengine kidogo ni tofauti na watu wengine, lakini ana uwezo wa kuona mpira mdogo wa mchezo wa tenisi ya mezani na ni mchezaji mahiri katika mchezo huu. Na nipo na vijana chipukizi ambao wanafuata mienendo ya Mia Long na huenda wakati mmoja pia wakafika lengo lao la kuwa miongoni mwa wachezaji mahiri. Nimewazungumzia naye Mariam, pia ninaye bwana Dennis, Chris na pia yuko Carol, wachezaji ambao ni mabingwa katika mashindano ya shule anuai ambayo alikamilika hivi majuzi. Mariam, wewe ndo haujatuambia pengine mchezo ulianza kucheza lini mchezo wa tenisi ya mezani na kitu gani ambacho kilikushawishi ukaanza kucheza mchezo huu?
Nilianza kucheza nikiwa high school. In high school I got a very good support from my teachers and my teammates. Wenye hadi saizi bado wanacheza, huwa tunakutana nao hizi michezo za universities and stuff. So yeah, and my parents have been supporting me all through. Yeah, ni support and nilianza nikiwa high school.
Na unaweza tuambia Chris, pengine katika mchezo mnacheza shule, lakini lipo shirikisho nafahamu la mchezo wa tenisi ya mezani nchini Kenya, mshawahi kujumuika na shirikisho hilo na pengine mkataka kujulikana matakwa yenu?
Ndio, apart from playing kuchezea shule, bado tunacheza nje.
Naam.
Kitu ya kwanza tuko kwa league, some of us tunacheza league na tuko iko affiliated na board ya association ya Kenya, Kenya Table Tennis Association, which pia wanatusupport na hao ndo wanasaidia meza, mipira ya kutrain, na maybe ka for example kutakuwa na michezo weekend Aga Khan, so tutaenda kujumuika na wengine kushindana nao, ndio maana inatuinua zaidi. So apart from the school kutusupport, si wenyewe tunatia bidii zaidi.
Naam.
ili tuweze kufika penye tunataka kufika. But so far the national body inatusupport na wanatutambua pia.
Naam, hatujafika pengine hamjafika mahali ambapo mlikuwa mnataka kufika. Tumeona Segun tulimwangalia akiwakilisha Nigeria na bara la Afrika mara 7 katika Olimpiki. Kenya pengine hatukuwa na hata mtu mmoja table tennis ambaye aliwahi kwenda Olimpiki na hatujasikia Kenya pengine ikiwakilishwa katika kombe la dunia au mashindano makuu. Pengine tatizo liko wapi, Bwana Dennis?
Kulikuwa na wachezaji, lakini mara ya kwanza kunafaa kuwa na qualification ya wenye wanaweza pata hiyo nafasi ya kurepresent Africa ama kwa Olympics.
Naam.
Sasa Wakenya wenye wali represent team walicheza mzuri, lakini competition ilikuwa stiff.
Naam.
Lakini tunajikaza hata sisi wenyewe, miaka kaa 4 5 hivi nafika, tunakuwa huko kama wa Nigeria na wengine wote.
Mbali na shule, pengine uko pale shule, hauko pale sababu ya table tennis, uko pale sababu pengine kufuata career yako, unasomea kuwa pengine mwanahabari, na vipo pengine vyuo vingine ambavyo vinafunza michezo kama hii, pengine viwanja, maanake tunajua kandanda tunaenda Nyayo, na pia kuna volleyball pale pale, kuna michezo mingine mengi ambayo inachezwa pale pale, kuna basketball. Viwanja gani ambavyo watu pengine wanaweza kwenda kujifunza hapa nchini Kenya mchezo wa table tennis?
Kuna City Stadium, kuna timu ya City Stadium iko huko, kuna coaches, kuna players, kila mtu ako willing kukusaidia. So kama kuna mtu huko nje ako willing kuanza hii game, anaenda tu hadi City Stadium, it's open kutoka Monday to Saturday from around 10 to 5. So iko open for anyone, watu wako welcomed, kuna coaches, anyone can play.
Naam.
Yeah.
Nitakupatia Carol na Mariam pengine mmewacheza, alafu Chris utanisaidia kuhusiana na sheria. Kama amekosea sheria utaniambia, utanieleza mchezo huu unachezwa vipi na sheria zake haswa ni zipi, ukiwa unaeleza jinsi wanavyocheza. Haswa unaweza kuwa una sheria ngapi? Maanake tunajua kandanda ni sheria kadhaa, mchezo pengine wa tenisi la kawaida kuna sheria. Sheria zake ni zipi na ni ngapi?
Table tennis ina sheria nyingi ambazo zina shirika la Table Tennis, International Table Tennis Federation, ambao wanaweka sheria za huu mchezo.
Naam. Naam.
So huu mchezo ni kaa football, lazima uwe na mavazi ya kucheza. The same way football anaingia na short, pia ni venye sisi hapa hatufai kuwa hivi, tayari tushavunja sheria.
Ushavunja sheria ya kwanza.
Juu lazima uwe na short, t-shirt, na rangi ya t-shirt haifai kufanana na rangi wa mpira.
Naam. Naam.
Kama mpira ni wa rangi nyeupe, haufai kuwa na t-shirt nyeupe kama ya Karo hapa. So pia racket.
Hiyo ni sheria ya pili amevunja. Naam.
Hiyo ni pia racket yafaa iwe black red.
Naam.
Haifai kuwa red red ama black black. So na zote ziko approved na ITTF.
Naam. Na kabla hujaendelea, maana yake haswa kwa nini nyekundu na nyeusi? Kwa nini si rangi nyingine na kwa nini zika hizo rangi mbili?
Ikageuzwa kuwa rangi nyingine kwa sababu huu mpira unachezwa na spin. Ukiendelea kucheza professional, kuna spin kwa huu mpira na kuna bat kama hii, sijui kama utaweza kuona.
Naam.
Hii ni raba nyeusi, but hazifanani texture yake.
Naam, naam. Moja ina mikwaruzo, nyingine
So kuna aina yenye makwaruzo, so iko na effect kwa huu mpira. Kwa hivyo usipotofautisha mtu awe na red na iwe hivi, itakanganya mwenye mnacheza na yeye, na lazima awe anajua ukigonga hivi umetumia gani.
Naam. Naam. Naam.
So kitu ya pili kuwa red na black, kuna mtu anaweza kuwa aoni vizuri. So kama aoni upande huu, at least upande ule mwingine pia anaweza uone.
Naam, tunazungumzia sheria mtazamaji, na katika mchezo wote wako watu ambao huwa ni vichwa vigumu, hawataki kufuata sheria, ndiposa huwa kuna kadi zinatoka. Sijui kama mchezo huu kuna kadi za njano na kadi nyekundu.
Kitu cha kwanza, watu kama wale wanacheza hii mchezo ni unakuwa una have fun pia.
Naam.
Wakati unacheza professional ndio utatia sheria zote. Pia sheria ubendiwa kulingana na mahali pia unachezea.
Unacheza naam.
Kitu cha kwanza tunachezea hii meza hapa, but sio standard. So unaweza have fun, we are having fun right now, which is very okay.
Naam,
So mpira, huu game ni wa ku have fun na pia kuendeleza watu. You can play anyway.
Naam.
Hata kuna mchezaji international anaitwa Zhang Jike, amecheza ameweka raba kwa kiatu chake na anarudisha mpira kwa miguu.
Naam.
So naweza sema sheria Wakati unacheza tournament na nini, so kuna vile vikwazo zinawekwa hapo.
Naam. Na bila shaka mtazamaji, ni wachezaji chipukizi wa mchezo wa tenisi ya mezani ambao wanatueleza mambo mengi kuhusiana na mchezo huu. Na mwisho kabisa, kumalizia, pengine unaambia kama shirikisho la mchezo huu, una habari gani ambao unaweza kuwaambia shirikisho la mchezo huu, pengine wasivunjike moyo, maanake kuna wengine pia hutumia mapeni, waenda kwa serikali, tunataka fedha tutume pengine kikosi chetu Korea kwa mchezo huu, lakini matokeo haonekani. Unaweza waambia nini?
Naweza sema kwanza kwa shirikisho linafanya kazi zaidi, so naweza pelekea lawama kwa serikali juu pia lazima isupport shirikisho ili iweze kutusaidia.
Naam.
Juu ikiwa shirikisho inasema pesa hazitoshi kufanya kazi, so serikali yafaa ingilie kati juu kuna wachezaji wengi wazuri but ile opportunity ya kucheza imekosekana.
Naam. Naam.
For example, kama venues za kucheza, kuna hiyo City Stadium iko training venue. Another place unaweza chezea ni kama St. Teresa's Eastleigh, but timing ya kucheza inakuwa shida. So ni places chache, unlike kwa football utapata viwanja nyingi.
Naam.
So unaweza sema serikali ingie kama sports, kuwe na at least kila constituency Nairobi social hall, kuwe na meza na game yetu itaendelea.
Naam.
Next Olympics tutaweza kuwa huko.
Tofauti na kandanda, unajua kama Waafrika kandanda hatuhitaji uwanja, bora mahali hapajajengwa tu, watu wanapata mpira wanacheza, lakini mchezo wa table tennis lazima kuwe na vifaa vinavyohitajika. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo, kuanzia kwa waelekezi wangu, washughulikia sauti, wapiga picha na pia wageni ambao walikuja kwenye studio. Nasema asante sana, tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Asante sana.